Semina mnayoifanya ni maelekezo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kamati kuu kwamba watendaji wetu katika ngazi zote wapate mafunzo, na secretariat katika kutimiza maelekezo hayo ya mwenyekiti ndio imesimamia na kuratibu mafunzo haya ili tuwe na watendaji wanaotambua wajibu wao, wanaotambua mipaka yao na wanaotambua dhamana yao kwa chama chetu. Na mnajua lengo kuu la chama chochote cha siasa ni kushinda uchaguzi na kushika dola. Na hili ndio lengo mojawapo la msingi la chama chetu kwa mujibu wa katiba yetu ya mwaka 77 ambayo inatuelekeza bila kificho kwamba chama chetu dhamira yake ni kushinda uchaguzi na kuunda dola. Kwa hiyo katika moja ya majukumu tunayokwenda kufanya leo ni kujifunza majukumu yetu hayo, lakini vile vile kutambua mambo gani yanayotufikisha kwenye kushinda uchaguzi. Chama imara kinatokana na muundo wa chama. Chama imara kinatokana na imani za chama. Chama imara kinatokana na aina ya viongozi wa kwenye chama hicho, lakini chama imara kinatokana na utimizaji wa majukumu wa viongozi na wanachama wa chama hicho, kuweka malengo na kusimamia malengo waliojiwekea na kuhakikisha kwamba wanaleta tija kwa chama chenyewe, lakini vile vile kwa wananchi. Kwa namna ya pekee kabisa, ushindi wa chama cha siasa unaathiriwa kwa kiwango kikubwa na tabia na mienendo ya wanachama. Ukiwa na wanachama wenye tabia njema, zinaakisi tabia za chama hicho. Ndio maana utagundua watu wakipita barabarani wakiwa wamelewa, wanayumba yumba, ile picha haisambai kwenye mtandao. Lakini ukiwa umevaa sare yako ya CCM umependeza, afu unayumba yumba umelewa, picha inasambaa. Uongo kweli? Kwa sababu wanasema hawa ndio CCM. Kumbe ni kwa sababu ya mtu mmoja. Ndio, na hasa ukitokea wewe ni kiongozi wa ngazi yoyote, mwenyekiti wa shina, mjumbe wa shina, ukitokea wewe ni katibu kata, katibu tawi, ndio wanasema kigogo wa CCM alewa hadharani. Kigogo wa CCM? Ehe. Kumbe mtu mmoja tu alifurahi tukakumbuka birthday ya mwanae, akavaa shati lake la kijani. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba ushindi wa chama chetu unawategemea sana. Tunataka wanachama wetu wawe wawakilishi wa wananchi, kwamba mawazo ya wananchi huko mitaani kote huko tuyapate kupitia kwa wanachama wetu, kupitia kwa viongozi wetu. Yaani mkija mkituambia sisi huyu ndiye tunayemkubali, tunajua kwamba haya ni maoni ya wananchi wa kawaida, kwamba huyu ndiye wanayemtaka. Uwakilishi ni mkubwa zaidi, unatoa nafasi ya watu wengi zaidi kusema huyu ndiye tunayemkubali. Mkutano mkuu wa CCM wa Taifa umeamua kuongeza wapiga kura ili kupunguza mbwembwe za rushwa. Kwa bahati mbaya sana, tulikuwa na watu ambao wanahesabu wajumbe tu watakaopiga kura. Akimaliza kuchaguliwa anasema walionipigia kura ni watu 700, sifanyi kazi yoyote kwenye jimbo kwa miaka 5, natunza hela. Utakapofika uchaguzi mwingine nitawapatia shilingi 50,000 50,000, watanichagua tena. Majambazi hayo yalikuwepo kwenye chama chetu. Mkutano mkuu wa CCM wa Taifa ulioongozwa na rais wetu, mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan umesema tabia hii haiwezi kuendelea kuendekezwa. Ukichaguliwa kafanye kazi ili baada ya miaka 5 upimwe kwa kazi uliyoifanya, upimwe kwa maendeleo ulioleta. Hatuwezi kukupima kwa kiwango cha kutoa rushwa, kwamba wewe sasa ndio kiongozi bora sana kwa sababu unaweza kutuhesabu na kujua unatugawia shilingi ngapi ngapi. Watu wote ambao ni wachapakazi, madiwani wetu wachapakazi, wabunge wetu wachapakazi, wote wamefurahishwa na mabadiliko hayo kwa sababu hayatatoa nafasi ya watu wanaohesabu watu na kugawa fedha kuchaguliwa. Lakini pamoja na watu walioko madarakani, Tumekuwa na watu wengine ambao hawana nafasi yoyote katika uongozi, lakini ambao wao wanataka kuingia kwenye madaraka, nao wamekuwa wakihesabu idadi ya wajumbe na kusema safari hii mtake msitake nitakuwa mbunge kwa sababu fedha ninayo. Tunataka kujenga chama ambacho viongozi bora bila kujali uwezo wao wa kifedha watapata nafasi ya kuchaguliwa na kupewa nafasi ya kuongoza katika chama chetu. Kwa hiyo nitamani nitumie nafasi hii kuwasihi wana CCM kufanya kila inavyowezekana kuhakikisha kwamba tunautumia mwaka huu kupata viongozi safi. Tunautumia mwaka huu kupata viongozi bora. Tutumie mwaka huu tuchague viongozi wanaochagulika. Watendaji wetu nchi nzima, simamieni kanuni, simamieni katiba, tendeni haki.